Leo nimeweza kutembelea katika eneo hili la makumbusho ya elimu viumbe na kupatikana katika mkoa wa Arusha, na kuna mambo mengi zaidi utaenda kuelewa kwa siku ya leo, kwa sababu kuna walimu wazuri ambao pia watatupitisha kila mahali, hasa wakijaribu kutufundisha. Lakini lengo kubwa ni kukufahamisha we Mtanzania kwamba unatakiwa kufika katika eneo hili, lakini pia mwanafunzi kufika katika eneo hili na kujifunza mambo mbalimbali, na sio kuishia tu darasani. Hapana, hata kufika hapa nako utaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Mimi ni Abel Said Lowassa.
Kwa majina naitwa Kopwe Fuko, mimi ni mhifadhi katika makumbusho hii ya elimu viumbe ambayo ni moja kati ya makumbusho ya taifa la Tanzania. Yanapatikana katika jiji la kitalii la hapa Arusha. Ukitembelea makumbusho hii utaweza kujifunza vitu vingi. Utajifunza historia ya taifa letu kwa ujumla, lakini utajifunza historia ya Wajerumani kama wakoloni wetu wa kwanza kabisa kuja hapa Tanganyika kuanzia kwenye karne ya 19 huko. Lakini utajifunza pia historia ya mji wa Arusha. Mji wa Arusha hii ni kwa sababu ya majengo ambayo leo hii tunayatumia kama kumbi zetu za maonyesho hapa katika makumbusho hii yaliweza kujengwa na Wajerumani mwaka 1886 na ilikuwa kituo cha kijeshi cha Wajerumani. Kwa ukija hapa katika hii makumbusho utapata historia hiyo na kuweza kuona picha za maeneo mengine ambayo ya kihistoria yanapatikana katika mji wa Arusha yalikuwepo tokea enzi hizo za Wajerumani na mpaka leo hii yapo. Utapata kuona picha soko kuu, wengi tunaenda kufanya manunuzi kule. Utapata kuona picha za shule ya Arusha School, utaweza kupata picha ya New Arusha Hotel na maeneo mengine mengi sana ya kihistoria. Bali na hapo utajifunza kuhusiana na ekolojia. Ekolojia, mahusiano kati ya viumbe vinavyoishi na mazingira yake. Utapata fursa hiyo ya kujifunza kuona kwa kupitia kuona picha wanyama ambao tumewatengeneza, kwa sababu tuna karakana hapa ya kutengeneza wanyama, taswira zake kutumia ngozi halisi za wanyama hao. Lakini pia utapata nafasi ya kujifunza historia ya mwanadamu, chimbuko la mwanadamu, human evolution. Sisi wanadamu tumetokea wapi, asili yetu? Kwa hiyo tunafundisha hapa kisayansi na tuna ushahidi wa masalia ya wanadamu wa kale ambaye haya masalia tumeyapata katika bonde la Olduvai kule Ngorongoro na sehemu zingine duniani baada ya kufanya tafiti. Lakini pia utaweza kujifunza mimea. Tuna bustani hapa ya mimea asili, mimea ambayo tunatumia kwa ajili ya kutengeneza madawa ya asili, chakula, lakini pia urembo kwenye majumba yetu. Miti ambayo ni muhimu sana katika nchi yetu hapa ya Tanzania, tunasema National Trees of Tanzania, tutaweza kupata kuona baadhi yake hapa. Lakini pia mimea ya biashara, mazao ya biashara ambayo ililetwa na wakoloni, kwa mfano kahawa, tutaweza kujifunza hiyo elimu kupitia makumbusho hii. Ndugu watazamaji, mbele yetu hapa tuko na moja ya kivutio kikubwa maarufu sana katika makumbusho yetu hii ya elimu viumbe. Huyu ni kobe. Kobe huyu kwa jina la kitaalamu anaitwa Aldabra. Kihistoria anapatikana katika visiwa vinavyopatikana katika bahari ya Hindi, lakini kwa hapa sisi katika makumbusho yetu anajulikana kama Baruti. Ni kobe ambaye tunasadiki anaishi mpaka miaka 300, lakini kwa sasa hivi tunakadiria kuwa na miaka 160. Yes. Na ni kivutio kizuri kwa kweli. Watu wengi sana wanakuja katika makumbusho hii kuja kumtembelea, kumuona, na ni rafiki kwa wageni wote wanakuja kutembelea makumbusho hii. Kama unavyoona mimi niko naye karibu, nimemshika. Kwa hiyo sio mnyama ambaye wa kuogopa, wa kutisha, ang'ati wala nini. Na chakula chake ni nyasi, matunda kwa kama carrot, cabbage, matango, tikiti maji ndio chakula chake kikubwa. Na huwa anataga hawa hawazai, anataga mayai.
Ninachokifurahia ni kwamba wanafunzi wanakuja wengi kutembelea, lakini naona bado hawatoshi. Wito wangu wanafunzi wengi waongezeke ili waweze kujifunza vitu kwa vitendo kuliko kujifunza kwenye madaftari tu bila kuangalia vitu ambavyo ni reality. Kwenye makumbusho yetu sisi tuna vitu vingi sana.
Nje na wanafunzi kutembea tu na kujifunza vitu vilivyopo, pia tunatoa huduma ya project, yani kazi mradi kwa wanafunzi ili waweze kuchimba vitu kwa undani zaidi. Mfano, tunatoa huduma ya project inayozungumzia vitu kama chimbuko la mwanadamu, viumbe hai waliopo katika makumbusho yetu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinamvutia mwanafunzi aweze kufanya kitu kwa vitendo, kwa sababu tunavyo vitu hapa hapa reality kabisa, sio kwenye vitabu.
Hili ni moja kati ya majengo makuu matatu katika makumbusho ya elimu viumbe, na hili jengo mahususi liko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na ekolojia. Ekolojia ni mahusiano kati ya viumbe vinavyoishi na mazingira yake. Kwa ikiwa moja kazi ya msingi ya makumbusho kutoa elimu kwa wananchi, wageni wanaotembelea makumbusho hii wanapata fursa ya kujifunza namna bora kuishi na mazingira yanayotuzunguka. Hii ni kuepuka madhara ambayo yanatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa sasa hivi tumeona tuna mvua kubwa zinakuja, mafuriko, wakati mwingine tunakuwa na ukame. Kwa hiyo ukitembelea makumbusho hii ni fursa moja ya kipekee sana kuweza kufundishwa au kubadilisha tabia zetu ziwe tabia chanya, namna kuishi kwa ubora au kirafiki na mazingira ambayo yanatuzunguka. Ona hapa mbele hawa wanyama usiogope, sio hawako hai. Kwa tunaona simba hapo, tuna ngiri pale, hawako hai. Kitu tunachofanya ni kwamba tunatumia material ya tunaita fiberglass, tunatengeneza sanamu ya mnyama na baadaye tunafunika ile sanamu kwa kutumia ngozi ambayo ni halisi kabisa ya mnyama. Na hizi ngozi tunazipata huko katika maeneo yetu ambayo tunahifadhi. Wakati mwingine wanakufa kwa vifo vya asili, kwa tunakusanya zile ngozi, na wakati mwingine tuna maeneo ambayo tuna vitalu vya uwindaji. Kwa hiyo tunakuwa watalii ambao wao ni wawindaji, wanaenda na winda na ngozi tunazipatia, na tunakarakana hapa katika makumbusho yetu ya elimu viumbe ndio ambao tunafanya hizi shughuli. Na wageni wengi wanakuja hapa kuona kama onyesho, lakini wengine wanakuja kwa ajili ya kununua kwenda kuremba maeneo yao nyumbani au kwenye ofisi, kwenye mahoteli, vitu tofauti tofauti kwa kweli. Na sio lazima awe tu mnyama kama hivi tunavyoona hapa. Tuna mnyama ambaye tunamuita pundamilia, zebra. Yule ngozi yake tunaweza tukaitengeneza vizuri na kuwa kama carpet. Unaweza ukaining'iniza ukutani au ukaweka chini ya meza maarufu kama coffee table. Kwa hiyo ni moja ya kudecorate maeneo yetu kwa kutumia malighafi ambazo zinapatikana katika nchi yetu ya Tanzania.
Naam, natumaini kwamba umeweza kujifunza mambo mengi zaidi kama tulivyokupitisha sehemu mbalimbali katika eneo hili la makumbusho ya elimu viumbe inayopatikana katika jiji la Arusha. Mimi ni Abel Said Lowassa.